Asubuhi njema popote pale ulipo. Jina langu ni Benson Mwanza na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu hii leo. Na hii leo nataka tu nizungumzie kuhusiana na matoleo yetu na sadaka zetu. Wakati tunastahili kuzitoa vipi, tunastahili kufanya nini na nini unafaa kustahili kujiandaa kuhusiana na matoleo yako. Aswa Biblia inasema nini kuhusiana jinsi ya kutoa sadaka za kwako. Na hii leo nataka tuangalie kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ni ya 9 kuanzia mstari wa 6 kuteremka. Kuna mambo mawili matatu tutaangalia pale jinsi ya kutoa, na kisha leo hii utaweza kubarikiwa, maana Mungu anatuambia tusiende katika nyumba yake mikono mitupu. Na nyakati nyingi sisi tunajipata vile, nyakati nyingi tutu imekuwa tu ni kawaida tu, tunaifanya kwa sababu tunaifanya tu, hatuna uelewa zaidi. Lakini wajua ya kwamba jinsi unavyotoa itaamua maisha yako jinsi unavyoishi. Maana katika ufalme wa Mungu kuna kanuni, kuna sheria na masharti kufuatwa. Na utakaposoma neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu anasema ulitii lile neno. Na lile neno pia ndio linakwambia usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Na pia lile neno pia linatuelezea ni vipi tunastahili kutoa zile sadaka. Tuanzie ule mstari wa 6 wa Korintho wa pili, pale ni sura ya 9 mstari wa 6 inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kumaanisha kwamba neno la Mungu linarejelea pale lile neno ambalo linasema kwamba usidanganyike, Mungu adhihakiwi, utakachokipanda bila shaka utakivuna. Najua mwingine ataniambia ni kwa matendo. Ndiyo, hata utoaji ni matendo. Hata utoaji ni matendo. Kwa hivyo jinsi unavyotoa, hata kusaidia wengine, mambo unayoyafanya katika hii dunia pia nawe utayafanyiwa. Na hapa anaanza na kusema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, anayepanda kwa wingi atavuna kwa wingi, atakayepanda kwa furaha atavuna kwa furaha. Kuna wengine wanaweza panda kwa furaha na wavune kwa uchungu, sidhani, haiwezekani, kwa maana itakuwa inaenda kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 7 inasema vile, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Msikilizaji wangu, asubuhi ya leo, kama wewe unatoaga sadaka ili umfurahishe mchungaji wako, kama wewe unatoaga sadaka ili ufurahishe wazee wa kanisa, hilo ni jambo unafaa kuacha. Lakini Mungu anasema hivi, na pia kama wewe ukitoka katika nyumba yako au kwagi umepanga sadaka na ambayo utaitoa, wewe mkusudi la moyo wako, moyo wako jinsi tu unapoenda pale kanisani, unamsifu Mungu na moyo wako wote, unainua mikono yako yote ukimwabudu, pia unasubiri neno lake Mwenyezi Mungu wakati mchungaji anapotoa, unasema leo nimebarikiwa. Vivyo hivyo ni katika utoaji, msikilizaji wangu. Katika kutoa unastahili kuwa uko tayari, kwa sababu kutoa ni sehemu ya ibada zetu. Kutoa ni sehemu ya kumwabudu Mungu, na maabudu hajakamilika kabla wewe ya kutoa sadaka, maana amesema usije katika nyumba yake mikono mitupu, na anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni. Usiende kutoa tu unasema, Mungu nakutolea hii, lakini ujue sina chakula. Hiyo ni huzuni. Yaani anasema utoe kwa furaha, wala si kwa lazima. Usilazimishwe, usishurutishwe, usiambiwe usipotoa hiki, hiki hakitatendeka. La hasha, hapo hakuna Mungu. Mungu anasema wala si kwa lazima. Ni wewe kwa kutaka, ni wewe kwa kufanya na moyo wako. Kile ulichokukisudia, hicho ndio Mungu atakachokipokea. Unaona yule mwanamke aliyekotoa zile senti 2 na ambazo alikuwa amesalia nazo, na Yesu Kristo akawaita wanafunzi akawaambia, huyu ametoa vyote alivyokuwa navyo, huyu sadaka yake imempendeza Mungu. Unakumbuka Kaini na Abeli? Kaini akatoa yake, Abeli akatoa yake, na Abeli kakubalika, ya Kaini kakataliwa. Ni kwa nini? Abeli alitoa kilichokuwa kizuri kuanzia katika moyo wake, alichokipenda kuanzia katika moyo wake, alikusudi atamtolea Mungu kilicho kizuri, na ndiposa pale ikakubalika. Kaini alitoa kwa moyo shingo upande, hakutoa kwa moyo wake, ndio maana alichagua zile na ambazo si nzuri. Na pale Mungu akamwambia, ungetenda jema au ungekubalika.
Vivyo hivyo, ukijipata unalazimishwa kutoa sadaka, jua pale hakuna Mungu, kwa sababu Mungu anasema si kwa lazima, ni kwa hiari. Na kwa maana ukitoa kwa hiari itakuwa kutoka ndani moyoni mwako, maana hicho ndicho ulichokusudia, hicho ndicho ulicho purpose katika moyo wako, na utafanya ni kana kwamba unalazimishwa, utaifanya kwa furaha. Na pale ndipo Mungu anasema, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, si yule amelazimishwa. Sisi na ambao tunaohubiri li neno, usilazimishe yote kutoa, maana hiyo inaenda kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu. Ni wewe kuelewa kutoa ni kwa faida yako, si kwa faida ya mchungaji wako, si kwa faida ya kanisa lako, si kwa faida ya Mungu, lakini ni kwa faida yako. Tazama huu mstari unaofuata wa 8, na kwa Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepanda vizuri pasipo na kunungunika, umetoa jinsi ulivyokusudia katika moyo wako, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa. Na pale Mungu, neno linasema, maana Mungu anampenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na si tu sadaka peke yake, hata hiyo huduma unayoifanya usifanye kwa kulazimishwa, ifanye kwa furaha, ifanye kwa moyo ulio mkunjufu, na ile ibada Mungu ataipokea, ile huduma Mungu ataipokea. Kwa sababu gani? Na kwa Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu neema yake Mwenyezi Mungu pia imeunganika na matoleo yako. Si mimi nimesema vile, ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa ama anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo. Maana umetoa kwa upendo, umetoa ulichokusudia moyoni mwako, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa. Mungu anampenda huye mtu na ambaye anafanya kutoka kwa moyo. Jana nilikwambia it's all about the heart, ni kwa moyo wako, si mambo mengine. Moyo wako ndio chanzo cha vyote. Kwa hivyo lazima utengeneze. Kama ule moyo uko na machungu, hata huwezi ukamtolea Mungu kwa furaha. Kwa hivyo lazima uruhusu moyo wako uishi na furaha. Na nilikwambia furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Na ndiposa Yesu Kristo akasema, sitawaacha kama mayatima, lakini nitawaachia msaidizi atakayewasaidia katika vyote. Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Unataka neema ya Mungu katika maisha yako. Na hii neema tu si ya kuja ujisifu nayo, la hasha. Ili neema ni ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Insipo kama tumeokoka, kama tunatoa zaka zetu kwa furaha, moyo ulio mkunjufu na Mungu apende, hakuna siku hata moja utakosa riziki ya kila siku. Na hapa anasema mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Mbona tunaishi kuhangaika hatuna kazi? Mbona tunaishi kuhangaika hatuna chakula? Mbona tunaishi kuhangaika hatuna lile na lile? Kwa sababu gani? Mungu hajaweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kwa sababu gani? Katika matoleo yetu tumetoa kwa huzuni, katika matoleo yetu tumetoa kwa sababu tunalazimishwa, hatukuweza kukusudi katika moyo wetu kile tutamtolea kwa Mwenyezi Mungu. Tunamtolea tu zile tu sisi tunaona ni change. Ndio maana ile neema haiko ndani yetu kwa wingi. Mungu anasema tukifanya vile, Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki, ukiwa na hiyo kazi, uwe na kila namna, uwe na biashara za kila aina, uwe unaweza fanya chochote kile kwa siku zote, si kwa siku moja, siku zote. Yani hakuna siku hata moja utataabika. Daudi alielewa hili, akasema sijawahi ona mwenye mtoto wa mwenye haki akiomba chakula, akirarandaranda mtaani kwa kukosa. Kwa sababu gani? Mwenye haki ni atendaye neno lake Mwenyezi Mungu. Na ukielewa hili kwamba Mungu anataka utoe kwa moyo mkunjufu, si kwa kulazimishwa, si kwa huzuni, bali kwa furaha. Ukielewa hilo, utaelewa kwamba naye Mungu atakujaza kila aina ya neema, na ili uwe na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo njema. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtendea Mungu kwa moyo wa furaha, kwa moyo na ambao si wa kulazimishwa, umemtolea. Hautasema natoa mchungaji siku hizi amenunua V8, uache kutoa. La hasha, utolee mchungaji, ni kwa faida yako. Nataka ushike hili leo. Kuna neema inayokuja na matoleo yako ukiyatoa kwa moyo ulio mkunjufu, ukiyatoa kwa furaha, ukiyatoa kulingana na moyo wako vile umekusudi, jinsi Mungu amekubariki.
Na ndio maana anawaambia Malakai anawaambia leteni zaka na fungu la kumi katika nyumba yangu, tuone kana kwamba sitafungua madirisha ya mbinguni. Ndio hii sasa ni kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Yaani atafungua madirisha ya mbinguni na atakunyeshea baraka na atamzuilia yule mharibifu, na utaishi maisha ya furaha. Hakuna siku hata moja utakosa, hakuna siku hata moja utapungukiwa, hakuna siku hata moja injili ya Yesu Kristo itatusiwa kwa sababu yako. Angalia pale chini inasema nini? Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitarajishwa ama mkitarijishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukran kwa kazi yenu. Unapotoa kwa moyo ulio mkunjufu, Mungu anataka akubariki na ili uwasaidie wengine kwa moyo wa ukarimu, na ili Mungu apokee shukurani kwa sababu yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetoa na moyo ulio mkunjufu, si wa kulazimishwa, na tumeelewa baraka zetu zimeunganika na kulitii neno lake Mwenyezi Mungu. Angalia, maana utumishi wa huduma hii hautatimizii watakatifu riziki, yaani hautazuia watu wakikuombea, kwa maana umewasaidia, kwa maana Mungu amekubariki. Au kuna siku hata moja utakosa. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Utalisoma pale kwa wakati wako na litakuwa linakuelea zaidi. Angalia, anaendelea pale na kushuka chini. Angalia mstari wa 15 anasema, Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Kipawa kipi? Kimekuja kutokana nini? Kwa maana ulilitii neno la Mungu, ukatoa pasipo na kulazimishwa, ukatoa kulingana na kiwango chako Mungu ambacho amekubariki nacho, ukatoa kwa moyo mkunjufu. Na kuna mambo mengi yanayozungumzia pale, sitaweza kuyazungumzia siku ya leo. Utajisomea kile kitabu na ambacho ni chake Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi mstari wa 15. Na natumai tamanio lako, natumai mtazamo wako siku ya leo kuhusiana na matoleo na sadaka itabadilika. Na acha Mungu atusaidie. Shika hili. Mungu anataka utoe jinsi ulivyokusudia katika moyo wako. Anataka utoe si kwa kulazimishwa, anataka utoe kwa moyo mkunjufu, na neema atakujaza ya kila namna, riziki ya kila namna. Na Mungu atusaidie. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Leo umetufichulia kuhusiana na matoleo yako, kuhusiana jinsi tunakutumikia na zile mali na ambazo umetubariki nazo. Baba, tuwezeshe. Tuwezeshe Baba kufungua mioyo yetu, akili zetu, na tusamee mahala na ambapo tumetoa kwa huzuni, tumetoa kwa kulazimishwa, tumetoa tukiwa hatujakusudia katika nyoyo zetu. Baba, tusamee. Na kuanzia siku ya leo Baba, tutakutolea kulingana na neno lako jinsi linavyotuelekeza tutoe. Pokea utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana msikilizaji, na asante sana kwa wote na ambao mmesubscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza, wale 482, Mungu akubariki. Nisaidie kufikia 1,000 subscription na Mungu atakubariki. Kama unatazama kwenye YouTube ama kwenye Facebook, ingia pale kwenye YouTube, tafuta channel Benson Mwanza, subscribe pale. Kwenye Instagram pia enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kwenye YouTube, subscribe pale, ndakuwa na shukuru. Kwenye Twitter pia unaitazama pale hii video kwenye Twitter, enda kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na Mungu atakubariki. Barikiwa na kwaheri kwa leo.